Mambo tunoyafanya sio mpaka ukutwe na ungo juu ya paa ukutwe wewe ndio kweli unawanga.
Mchawi? Kila mchawi ni kwamba
Mchawi ni kwamba yule mtu unampa chako hataki kukupa. Huo ni uchawi tosha, maana unataka kumrudisha nyuma.
Yaani anaona kama wewe utafaidika, anaona kama utaendelea, anaona kama utapata.
Kabisa.
Hizo roho za hasada ziache jamani.
Na vile kuanzisha vishoti shoti vya ajabu, mtu ana jambo lake, basi jambo unaliviligiza, jambo linakuwa jeusi.
Usiende kwa huyu, usimpe huyu, usimrudishie hata urudi.
Usiende kwa huyu, sijui usifanyie hivi. Mama, chukua kita.
Yeye mbona alivoreta? Yeye alivoreta mbona hakukuwa na zea zea? Lakini wewe unavyokuwa na jambo lako, yule alikupa 500,000, hata usirudishe hata urudi. Ndio mlivyopanga au mlivyoongea?
kumbe kuna wale ambao wanaosema kwamba usiende kwenye jambo la fulani.
Wapo mafitna, mtu ana chuki zake binafsi kwenye nafsi yake anamwambukiza na mtu. Yaani kwa Amina usiende.
Maji hayo.
Mimi nimekwambia ukienda tuongei.
Kwa maji hayo.
Inahusu nini mambo yenu yeye yanamuhusu? Mlivyopeana mitunzo walikuwepo. Rudisha cha watu. Maisha mzunguko. Iko siku tutakutana, tutasomana, tutaonana.
Habari ya mjini, habari ya mjini kula.
Yaani unaambiwa kabla wewe hujasimamisha shughuli, ushahesabiwa hela zako zote.
Kule ni kule.
Wastara alipewa 500,000 atarudi na milioni, yule atarudi na milioni 2, yaani hesabu ishahesabiwa. Hesabu zile zishahesabiwa kama utapata milioni 100. Angalia mama, uye fukufuku wa chini kwa chini. Ha! Dunia utaiona chungu.
Wanamuita fisadi kiwembe.
Ai, fisadi kiwembe mama anapita mtaa kwa mtaa. Yaani anapita mtaa kwa mtaa.
Habari ya mjini ndio hiyo. Tarehe ngapi mzigo urudi? Mara mbili ya leo. Simjui hanijui. Lakini tabia yake sijaipenda. Tena sijaipenda kabisa.
Hujapendezwa nayo.
Manake sijapendezwa na sisi wengine tunatoka shamba huko. Na kama tunatoka shamba tunakuja mjini. Tunapokuja mjini tunaangalia mambo ya mjini. Na sisi tunachukua ya mjini tunapeleka kwetu.
Ndio.
Na kama tunapeleka kwetu na sisi vile tufanyeje? Tuige mifano ya watoto wa mjini.
Sasa
Sasa kama leo mtoto wa mjini amepewa mzigo, alafu anajifanya anatuleta down, yani anajifanya kama yeye haelewi
Anatuleti down.
anatukataa.
na anajikataa. Hiyo haipo, arudishe mzigo. Mimi nikiwa kama mimi, hanijui simjui, lakini habari ya leo basi sijaipenda.
Mtoto wa shamba unaongea.
Mtoto wa shamba naongea, nimetokea Kibaha Kongowe mimi hapa.
Una baya.
Sina baya, sina baya. Yaani hivi ninavyosema kwanza huko kote wanataka wanajua kabisa mimi nisha Kongowe na nishakuja oyo oyo nishakuja mjini.
Kibaha nzima atetemeka. Piga kelele kwa Kongo yake.
TikTok washaniona leo hii iko kiniona huko ndo kabisa. Habari sina. Kwa nani sijui kwa wanakuta nani hapa?
Kwa shughuli zetu na Bonatv. Mariuni, waeka nini tena au ndo unaweka vitu sawa?